Naam, wapenzi watazamaji, nipo hapa katika jiji la Pretoria zamani, hivi sasa wanaita Tshwane, lakini watu wengi wanajua hii sura. Sura hii bwana, ikionekana wanaharakati wanamtambua. Labda watambulishe jina lako na
Ya, kwa jina naitwa Mohamed Msangi, ya ni kiongozi wa mabaharia South Africa, pia ni kaimu mwenyekiti wa chama cha Watanzania TACO Pretoria.
Tako. Nimekuja hapa kwa sababu tunatambua kwamba siku ya kesho majira ya saa 5 hivi asubuhi, saa 4:30, saa 5, timu ya Young Africa inafika hapa. Je, watu wako katika kundi lako umewaandaa vipi kupokea? Kwa sababu hapa hatuzungumzii Yanga, hatuzungumzii Simba, hatuzungumzii Azam wala Mbeya City au Fountain Gate, sijui Singida. Hapa tunazungumzia bendera ya taifa inapandishwa Afrika ya Kusini. Ninyi kama viongozi mmejiandaa vipi kuambia washirika na wahusika wote katika hili?
Ya, tumejitahidi kwa kweli, tuna zaidi ya more than week now tunajaribu kuhamasisha Watanzania wote kwamba waje uwanjani kwa wingi, kwa sababu ni swala la kitaifa. Tunahitaji Yanga iweze kushinda mechi ya marudiano ambayo itafanyika hapa Pretoria. Ya, kwa hiyo nadhani Watanzania wameitika wito, na pia katika mapokezi tutakuwa airport kuwapokea ndugu zetu Yanga, ya kwa sababu sisi wote ni Watanzania na hapa tu hili swala la kitaifa.
Lakini wewe ni nani?
Ya, mimi labda nikwambie ukweli tu, mimi ni mshabiki wa Simba Sport Club.
Huyu wewe ni Simba, lakini kesho Saa ngapi?
Nitakuwepo pale kuwapokea Yanga. Itakuwa ni mapema sana, nadhani asubuhi tutakuwepo pale.
Saa ngapi utakuwa pale asubuhi?
Mimi nadhani kwa sababu mimi ni mwanaharakati lazima niwepo pale around labda 8 o'clock. Saa mbili, saa mbili asubuhi.
Saa 2 hivi utakuwa pale. Jamani, saa 2 mwanaharakati wetu hapa Mohamed Msangi amesema atakuwa pale. Kwa hiyo Watanzania wengine wote tuendelee kuwepo pamoja pale, kwa sababu hili ni jambo la kitaifa, sio bwana?
Thank you, jambo la kitaifa ya.
Una ziada unaweza kuambia?
Ya, mimi nachotaka kuambia Watanzania ndugu zangu, tuache ule ushabiki wa zamani. Lazima tupende kwanza nchi yetu na tupende vya kwetu. Linapokuja swala la utaifa, tuungane kwa pamoja ili kuweza kunyanyua nchi yetu kama wanavyofanya mataifa mengine. Yale mambo ya kusema kwamba tunakuwa na ubinafsi kwamba mimi ni Simba siwezi kuja kuishabikia Yanga, mimi nadhani kwangu haingii akilini. Kwa hiyo Watanzania tubadilike, tuonyeshe utaifa, uasilia. Mimi ni Simba lakini nakwenda kuwaunga mkono Yanga. Yeah, ukweli ndio huo.
Nimeogopa aliponiambia Simba, lakini najua okay, ni Yanga na Simba, mambo ya kawaida.
Mimi katika harakati zangu nimebase court ya.
Kazi kazi. Kwa hiyo kesho jamani, Watanzania wote Afrika ya Kusini tukutane uwanja wa ndege wa kimataifa wa wanasema OR Tambo, Oliver Reginald Tambo, Johannesburg.
Halo, nilikuwa nakuomba ukija hapa paki Tavernas kabisa, hapa Tavernas ya zamani, paki hapa kabisa.
Asante sana.
Thank you.
Usipaki garaji.
Asante sana jamani, hapa nipo katika jiji la Pretoria ambako ndipo kutachezwa mtanange wa timu ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Yanga Afrika. Wanasema siku zote, naomba niwakumbushe tu, najua unafahamu, lakini nataka ufahamu zaidi. Timu husika siku zote inayokuwa iko nyumbani ndio huanza, alafu timu inayokuja kama wageni inafuata. Kwa hiyo mtanange wa juzi ambayo ilikuwa Jumamosi ilikuwa ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yanga alitangulia, Mamelodi akawafuata kwa sababu Yanga alikuwa mwenyeji. Hapa mwenyeji ni Mamelodi Sundowns, lakini sisi wa Tanzania kama tulivyo ni wenyeji popote pale. Atakuwa yeye Mamelodi, alafu Yanga atafuata. Ila ninaye mwenyeji wa Watanzania hapa katika jimbo la Pretoria, atatuambia jina lake nani na atatuambia wamejiandaa vipi kuipokea Yanga Afrika. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Swedi Ramadhani Swedi, ni mwenyekiti wa Pretoria na nipo hapa kwa muda mrefu sana, na pia ni mjumbe au kaimu katibu wa kamati ya maandalizi na tawi letu la South Africa hapa Pretoria. Kiukweli mchezo wa juzi niliuona hapa hapa kwenye TV. Yanga wamejitahidi na sasa wanakuja hapa, na navyojua Mamelodi ni timu ambayo ni timu kubwa na timu ambayo inaweza, na kuweza kwao usitutishe yani kwamba tutashindwa kuwafunga. Uwezo wa Hapa tunao. Inachotakiwa tu rai yangu Yanga tujirekebishe katika makosa yetu tuliyofanya mechi ya juzi, lakini tukiwa tight wa jamaa vizuri tunawapiga. Yaani na uhakika huo, support ipo kubwa hapa na tunahitaji ushindi. Hatuhitaji tu kuja kuwakilisha. Tunahitaji ushindi na tunaweza kutokana na mchezo wa juzi tulivyokuwa.
Sasa katika yote juu ya yote, timu ya Yanga inafika kesho majira ya saa 5 saa za hapa Afrika ya Kusini, ambayo ni saa 6 nyumbani. Nyie kama wenyeji Pretoria, mmejiandaa vipi kwenda kuipokea timu hii pale OR Tambo?
Ya kwa kweli tumejiandaa kwa hali au kwa mori kubwa sana kwenda kuipokea timu ya Yanga, na nafikiri hapa eneo hili ndio baadaye, baada ya mapokezi, safari za wanachama na mashabiki zitaanzia hapa. Hapa ndiyo tawi la Yanga lipo na washabiki wote wataanzia hapa na wanachama kwa ajili ya kwenda hapo Loftus.
Samahani, huu ni mtaa gani na mtaa upi, ili kusudi mtu yeyote aweze kuelewa kwamba ni wapi Watanzania watakutana na watakwenda nyumbani, na kuna wengine watakuwa hawana sehemu za kulala. Je, haya yote yako vizuri?
Okay. Nafikiri huu mtaa tuliokuwepo kwanza ni zamani unaitwa Jacob Mare na Prinsloo. Sasa hivi serikali ya yetu sisi ya rangi yetu imekuja kubadilisha huu mtaa unaitwa sasa Jeff Masemola na Sisulu. Hapa makutano ya Jeff Masemola na Sisulu ndiyo makutano ambayo tutakutana nayo kuhusiana na safari ya kwenda uwanjani
Asante. Hivyo raia yeyote Mtanzania, kesho asubuhi ukiamka, kumbuka kwamba timu yako, mwakilishi wako, Mtanzania mwenzako, Yanga Afrika inateremka katika ardhi hii ya hayati Nelson Rolihlahla Madiba Mandela. Hapa ndipo watacheza mtanange wao ili kufika katika nusu fainali. Itakuwa ni historia, haijawahi kutokea Tanzania. Je, hutaki kuwa katika sehemu ya history? Tuwe pamoja. OR Tambo kesho kuanzia, umesema saa ngapi?
saa 5.
Saa 5. Lakini wewe utakuwa saa ngapi pale?
Mimi nitakuwa mapema kabisa, nadhani saa 2 nitakuwepo tayari pale OR Tambo.
Sasa huyu na mwanaharakati wangu Msangi wote wamesema saa 2.
Yeah.
Kwa hiyo nawe pia njoo saa 2, waite wengine, mwite na mwingine nyuma yako, waambie hivi, twendeni tukaujaze uwanja Loftus. Tulishafanya hivyo, tulifanya hivyo pale Royal Bafokeng Rustenburg na Marumo Gallants wakakubali, Yanga kaenda fainali. Na tulishai kufanya hivyo pia Simba wakafanya mambo yao, lakini sasa hivi tunakwenda hivi OR Tambo, alafu tarehe 5 tunaenda Loftus. Asante, ni Fortunatus Charles Kasomfi. Salute. Hapa nipo katika jiji la Tshwane, zamani Pretoria, na niko na kijana hapa anaonekana vyema kabisa. Hebu waambie jina lako nani, wapenzi wasikilizaji.
Eh bana, kwa majina babangu anaitwa Kazi na mimi mwenyewe naitwa Kazi na mamangu anaitwa Kizi Mkazi. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mama mmoja kati ya mtoto wa mama na ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Ya, ndo kama hivyo.
Yanga wanafika hapa majira ya saa 5 hivi hapa Afrika ya Kusini, na matokeo ya Tanzania ilikuwa ni 0-0. Nyie mmejiandaa vipi kuwapokea? Kwanza kesho saa 5 unawaambia nini Watanzania hapa Afrika ya Kusini?
Bwana, ni mengi nikitaka kuongea, lakini ni muda pia wa futari. Labda tu naweza nikawaambia kwamba sisi ndo mashabiki kindakindaki wa Yanga FC ambao tuliosababisha Yanga ikashinda hapo walipocheza na Galapo. Tulisafiri kutoka Johannesburg, kutoka Pretoria, tukasafiri tukaenda kuishabikia timu yetu na ikapata ushindi. Kwa hiyo kwa matokeo yaliyotokea jana, umeona bwana, ni kitu kikubwa sana kwetu. Umeona bwana, tumefurahi kwa sababu hapa tunakuja kushinda tu, yani kwamba mashabiki wa Yanga kutoka pande zote za Afrika ya Kusini, Botswana, huko Swaziland waibuke, umeona bwana, tushirikiane twende tukashangilie. Umeona bwana, ndio hicho nachoweza nikawaambia.
Wewe utakuwa pale muda gani labda?
Bwana, mimi nitakuwa pale saa 12 asubuhi.
Saa 12 asubuhi.
Ya, saa 12 asubuhi.
Jamani, sikilizeni. Huyu mtu ni mtu wa kumulika mulika, mtu wa mavideo video. Huyu ndio anatengeneza maudambwi dambwi. Wakati mwingine mnapomuona mzee wenu, babu yenu hapa kikongwe Fortunatus Kasomfi, huyu ndio ananing'alisha na kunipeleka pale.
Yeah.
Sasa katika yote ni kwamba usikose, njooni tuwapokee.
Mabalozi ambao watapeperusha bendera ya Tanzania. Hawa si wengine ni Young Africa. Lakini kumbuka kuna upande mwingine, kuna Simba Sports Club wanakwenda Misri, na ni mara ya kwanza timu mbili zimekwenda robo finali, na lazima wote twende nusu finali. Ikishindikana basi mmoja aende awe nani?
Awe champion.
Aha.
Yeah.
Basi kumbe tushabikie timu zetu, tupende chetu. Asante kutoka Pretoria. Na nyuma ya kamera Msangi.
Msangi the Don, mwanaharakati, mtafutaji, mzee wa balaa, Kazi Kazi TV, saluti.
Asante, asante, asante. Timu gani?
Young Africa.
Naam?
Young Africa.
Ah, naye ni Young Africa. Asante. Hawa wote ni Young Africa. Wewe unasema vipi? Mmejiandaa vipi?
Tumejiandaa vizuri kuipokea Young Africa na tunaamini tuisapoti kwa kila kitu na tutapata ushindi.
Ushindi upo jamani, sitakuwa na mengi, lakini hawa tutakuwa nao pia siku ya kesho. Asante sana mtu anayeng'arisha nyuma ya kazi kazi anaitwa Abson kijana wangu, lakini pia Msovela katika sauti na pia Idi Kivu angali katika upande wa pili katika masuala ya social media. Wanasema nishakuwa mzee bwana, kusema social inakuwa shida, nasema soso. Asante, kesho tutaonana.
Mzee na njaa huyu.
Sana, asante sana. Nipo katika jiji la Johannesburg, wanaita Egoli au gold, yani dhahabu. Na safari yangu hii ni safari ya kuhamasisha na kuongea na Watanzania dhidi ya suala zima la Young Africa inaingia hapa, inaingia katika jiji la Johannesburg kupitia uwanja wa ndege OR Tambo. Ndugu yangu, jina lako nani?
Mimi naitwa Rashidi Juma Kadogwa. Anatokea maeneo ya Tanzania, anatokea maeneo ya Yombo kule. Hapa South Africa niko hapa maeneo ya Yeoville. Tutakuwa pamoja katika kuipokea timu yetu Young Africa kuwa ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano hii ya klabu bingwa. Hakika tutakuwa bega kwa bega kuwapa support kwa kila jambo hapa katika nchi ya South Africa. Tanzania mbele.
Nawe pia jina lako?
Naitwa Rahim Ahmed Mohamed, Tanzania, natokea Kigogo. Tuko pamoja na Yanga, tunaikaribisha Yanga katika michuano ya klabu bingwa.
Hawa wanatoka Tanzania wanaipokea Yanga, lakini je, shabiki wa timu gani kwa nyumbani?
Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Oh, kumbe nimefika nyumbani. Nawe pia?
Baba Yanga, mama Yanga.
Young Africa pia.
Ah, kwa hiyo nyie kama wataalamu ambao mpo hapa mmejiweka kiasi gani kuweza kuwapokea Yanga kesho mida ya saa 5 asubuhi ambayo ni saa 6 nyumbani Tanzania?
Tutakuwa pamoja, tutashirikiana kwa kila jambo, tutakuwa pamoja kama wana Yanga, kama Watanzania kwenda kuipokea klabu yetu ya Yanga, na tutawapa mkono bega kwa bega, na hapa hakuna chochote kitakachotutisha. Tutawapokea tu vizuri na watajisikia wapo kama nyumbani. Huku tupo zaidi ya watu 10,000 hapa South Africa, na asilimia kubwa ni Yanga. Kwa hiyo hapa ushindi ni lazima.
Asante.
Kwa hiyo Yanga mje, tupo pamoja.
Unasikia jamani, wako zaidi ya 10,000. Vipi kuhusu usafiri kesho wa kwenda pale uwanja wa ndege? Mpo mmeshaandaa kiasi hicho, na watu waje wapi ili kusudi waingie katika hayo magari ili kufika uwanja wa ndege?
Usafiri upo, umeshaandaliwa, usafiri unapatikana hapo maeneo ya ndugu zetu hapo kidogo, maeneo ya kwa machupa, sio mbali na hapa tulipo. Kwa hiyo tumejaa.
Nam, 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 nam. Hapa ni OR Tambo, uwanja wa ndege wa kimataifa Afrika ya Kusini ulioko katika eneo la Kempton Park katika jiji la Johannesburg, ambapo Watanzania kadhaa wanajiandaa kuipokea timu yao pendwa ya Young Africa ambayo inawasili muda si mrefu majira ya saa 5 ya asubuhi hapa katika nchi hii ya Afrika ya Kusini. Watanzania wengi kutoka maeneo na vitongoji mbalimbali vya hapa Afrika ya Kusini wanataraji kuwepo hapa, huku pia kukiwa na kiongozi anayeongoza msafara wa mapokezi, si mwingine bali ni balozi wa Tanzania nchini Afrika ya Kusini, Mheshimiwa James G. Bwana, ambaye yu njiani hivi sasa akitokea Pretoria, makao makuu ya nchi, ambako ndio upo huo ubalozi wetu katika mtaa wa East na George, ambako ametoka huko takribani kilomita 25 30 hivi kufika katika uwanja huu wa OR Tambo, ambapo timu ya Yanga inataraji kuingia muda si mrefu hivi sasa. Na nyuma yangu hapa anayeonekana huyo ndio OR Tambo. Kwa wale watu wanaofuatilia masuala ya kisiasa, mtu huyu alifika katika ardhi ya Tanzania mara kadhaa akiwa ni mpigania uhuru pamoja na Nelson Rolihlahla Madiba Mandela. Endelea kufuatilia mapokezi ya Yanga Afrika hapa Afrika ya Kusini. Fortunatus Charles Kasomfi,